Katika Ahlul Kitabi wako ambao watakaokuja kumwamini Nabii Isa kabla ya kufa kwake. Kwa maana atarudi sasa Nabii Isa, ataishi katika ulimwengu huu, atakuja kuoa, atakuwa ni katika wafuasi wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Maana atakuwa anaswali nyuma ya, amekuja zama za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yeye atakuja kukanusha kwamba hakuwa Mungu wala mwana wa Mungu, kama Qur'an inavyokataa. Nabii Isa yeye ni Rasulullah, ni mtume wa Mwenyezi Mungu, si Mungu wala si mwana wa Mungu. Kadhalika ataua nguruwe, atavunja misalaba. Hizo ni kazi ya Nabii Isa, na ataweka kodi, kwa maana wale ambao si Waislamu watalipa kodi wakati huo. Ataweka haya mambo Nabii Isa alayhi salam atakaporudi katika ulimwengu. Sasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema wa in min ahli alkitabi, na kwamba katika miongoni mwa ahli alkitabi illa la yu'minanna bihi, isipokuwa watakuja kumwamini Nabii Isa kabla mautihi, kabla ya kifo, kabla ya kufa kwake. Wa yauma alqiyamati, na kwamba huyu Nabii Isa siku ya kiyama yakunu alaihim shahidan, atakuja kuwa ndio shahidi juu yao. Kwa hiyo atarudi katika ulimwengu kwa ajili na yeye aje kufanya nini? Aje kufa kifo kile cha kawaida kama alichokufa mitume wengine, kama alichokufa Mtume Muhammad sallam, kama tutakavyokufa sisi wote. Kullu nafsin dha'iqatu almaut, lazima na yeye aje kuonja kifo kile cha mwili kuachana na roho, lazima naye atarudi kwa ajili ya jambo hilo. Alafu atavunja misalaba kwa sababu kukanusha kwamba sikuelekeza watu mambo hayo. Laqad kafara alladhina qalu inna Allaha thalithu thalatha, wamekufuru wanaosema Mungu ni mmoja katika nafsi tatu, yani ile msalaba, Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, yani ar-Rabbu wal-Ibnu war-Ruhul Qudus, Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Hizi atazikataa. Yukasiru salib, atavunja misalaba. Yaktulu al-khinzir, ataua nguruwe. Wa yadha'u al-jizya, ataweka kodi. Haya maneno kama yalivyokuja katika vitabu. Hii kazi hizi atakuja kuzifanya Nabii Isa alayhi salam akirudi katika ulimwengu huu. Kwa hivyo ala kulli hal, kurudi kwa Nabii Isa alayhi salam kupo, na sisi Waislamu la nufariqu baina ahadin min rusul, hatufarakishi mtume yoyote. Na Mtume Muhammad sallam akisema al-anbiya'u ikhwa wa dinuhum wahid, manabii ni ndugu na dini yao ni hii moja tu, nao ni Uislamu. Hakuna nabii alikuwa na dini nyingine. Na tukisema la nufariqu bainahum baina ahadin min rusuli, hatufarakishi mtume yoyote katika mitume wa Mwenyezi Mungu, manake wote tunawakubali kwamba ni Waislamu na wametumwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa Uislamu. Na sisi Allah anatuambia ndani ya Qur'an, wa man asdaqu min Allahi qila wa man asdaqu min Allahi hadithan, nani mwenye maneno ya ukweli asiyekuwa Allah Subhanahu wa Ta'ala? Kwa hiyo hakuna mkweli isipokuwa ni Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allah akisema kitu ndio kiko sawa. Mwingine yote anayemkadhibisha Mwenyezi Mungu hawezi yeye kuwa ndio mkweli. Kwa hiyo Allah Subhanahu wa Ta'ala ametupa taarifa juu ya sikukuu hii, maana kuna watu wengine wanahangaika nayo hapo. Hivi wengine washashonea watoto wao nguo, wengine sio watapika pilau kwamba kuna sikukuu ya Mungu huyu aliyokufa ambaye amekuja kukomboa ulimwengu. Yaani vitu ambavyo kwa sisi tunaokaa kwenye majukwaa haya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwenye mimbari hizi, kama hatujakwambia wewe Muislamu ukajua ukweli ulivyo, wallahi tuna kazi kubwa mbele ya Mwenyezi Mungu. Wacha tukupake pake mafuta tu, tupindue pindue hivi. Sasa unajua watu watakasirika, wacha wakasirike, kwa sababu ndio haki, ndio ukweli. Na hakuna haki ambayo watu wakasiriki. Wewe kasirika ndio hivyo, lakini sisi tutakwambia tu kwamba Qur'an inasema Hakuuawa wala hakusulubiwa. Na wanaosema hivyo wako katika mashaka, wako katika dhana, lakini kiukweli hakuuawa, bali Mwenyezi Mungu kamnyanyua, yuko kwake yeye. Yaani Mwenyezi Mungu katupa kila majibu yote, katupa katika Qur'an. Sura ya 4 157 hiyo anza mpaka 159. Utaona Allah anaeleza wakati Nabii Isa katika ulimwengu namna ambavyo hajauawa na alivyomchukua kwake yeye na atakavyorudi tena katika ulimwengu huu na watu watakavyokuja kumwamini na kazi atakazokuja kujifanya, zote kazieleza katika aya hizo tatu. Kwa hivyo ukipita hapo utapata majibu yaliyokuwa sawa. Mwenyezi Mungu atujalie min alladhina yastami'una alqawla wa yattabi'una ahsana. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi walladhina amanu sallu alayhi wa sallim taslima. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Allahumma ansur al-islam wal muslimin wa dhil shirka wal mushrikin nakis a'daka a'da ad-din واختم لنا بالخير منك ارحم الراحمين. اللهم اشف مرضانا وارحم موتانا. ربنا اغفر لنا الذين سبقونا بالإيمان لا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم. اللهم اغفر لنا والوالدين والوالد والدينا. اللهم اجعل ما نشاء. اللهم ربنا سهل لنا ما نريد اجعلنا مما نخاف بفضلك لطيف. اللهم احسن عاقبتنا في الأمور كلها وأجرنا من خزي الدنيا عذاب الآخرة. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات. اللهم ربنا اتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله العظيم يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون. قم الصلاة. Kwa Lailatul Qadr. Lakini utakuta leo kila Muislamu anayo dalili kwamba usiku wa Lailatul Qadr ni bora kuliko miezi 1000. Lailatul Qadr khairun min alf shahr, kwa dalili, kwa aya, si ndivyo? Lakini usiku aliozaliwa Mtume Muhammad sallam kwamba usiku huo ni bora kuliko usiku wa Lailatul Qadr, kuna yani kipimo hichi, kuna nafsi yoyote inayokuja kusema hivi? Iko nasi Mtume sallam anasema mimi nafunga Jumatatu kwa sababu ni siku niliyofanya nini? Niliyozaliwa. Dhaka al-yawm alladhi ulidtu fihi, kazaliwa siku ya Jumatatu. La shaka siku aliyozaliwa Mtume sallam ina ubora kwa mujibu alivyosema mwenyewe, na ndio maana mwenyewe anafunga. Lakini kuifanyia mukarana na kwamba na Lailatul Qadri mpaka ionekane ile ni bora kuliko hii, hii dalili hii iko wapi? Na tunaambiwa ni usiku ambao Lailatul Qadri ni bora kuliko miezi 1000. Kauli ambayo itakuwa haina mashaka mtu akisema usiku wa Lailatul Qadri na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam yuko juu kuliko usiku wa Lailatul Qadri. Tumeelewana sio jamani hapo? Mmenielewa hapo? Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni zaidi ya usiku wa Lailatul. Kama unampima Mtume na Lailatul Qadr, basi Lailatul Qadr iko chini yake. Hapo sawa, kwa sababu Mtume sallam baada ya Allah yeye, maana hata malaika hawa kina Jibril wote wako chini yake. Tunaelewana jamani? Daraja yake ni ya juu, lakini sio kwa sababu daraja ya mtume ya juu basi uchomeke chomeke tu mtu mavitu unavyotaka wewe. Tumeelewana eh? Kwa sababu hata huko alikozaliwa Mtume sallam kuna alama zilizokuwa zinaonyesha kwamba huyu sio mtume kwa wakati ule alikuwa anaitwa, atakuja kuwa nani? Mtume akaja kupewa utume akiwa na miaka mingapi jamani? Tumesahau. Mtume alipewa utume akiwa na miaka mingapi? 40. Akiwa na miaka, kwa kama mtume alipewa miaka 40, maana alizaliwa mtume au alipata utume baadaye? Alizaliwa aliyakuwa yeye ni mtume pale alipozaliwa tu kazaliwa na utume wake, au alikuja kupewa baadaye? Kwa wale walioishi na mtume wakati wa utoto wake na hawakumwamini, hawakutoa shahada, maana walikufa makafiri.
Hakuwa mtume wakati huo. Tumeelewana jamani? Huko wakati wa watoto wake alipozaliwa hakuwa nani? Hakuwa mtume. Ila kulikuwa na alama zinazoonyesha, ulama wanaziandika al-irhasat, alama zinazoonyesha kwamba huyu atakuja kuwa nani? Kuwa mtume. Na ndio maana wanasema ulama, nubi bi ikra wa ursila bil mudaththir. Alipoambiwa ikra pale ndio akawa nabii. Maana Mtume Muhammad ana vyeo viwili, nabii na mtume. Alipoambiwa ikra, soma katika Jabal Hira kwa mara ya kwanza, soma, akasema mimi sijui kusoma. Pale aliposoma pale, lakini hakutumwa kwa watu, kapewa ujumbe wa Mwenyezi Mungu, akawa nabii. Jibril kamfuata akawa nabii. Baada ya hapo akatumwa kwa viumbe sasa. Aliambiwa kum faandhir, simama waonye watu wako, waandhir ashirataka alaqrabina. Hapa ndo akawa nani sasa? Akawa mtume. Si tumeelewana vizuri? Huku kwenye miaka 40 huko, sio chini ya hivyo. Tuko pamoja? Sasa dalili wewe unaitoa wapi dalili ya moja kwa moja? Ukasema usiku huu na usiku aliozaliwa mtume, ule usiku aliozaliwa mtume, yani mtu tu kaamua tu yeye anakoroga tu. Kaida za kiusuli zinasema la ijtihada fi mauridi nas au fi muqabalati nas, hakuna kauli ya ijtihada ya alimu yoyote itakayotumika wakati kuna nasi mbele. Yani kisha kuja dalili ime ya Qur'ani au hadithi ya Mtume Muhammad sallam, maana yake hapo dalili ni kwa dalili, sio kwa maneno ya mwanachuoni tena. Mwanachuoni anatakiwa kufuata dalili ile ambayo iko wazi, na hii imekuja wazi, Lailatul Qadr khairun min alfi. Katika hiyo miezi 1000 unaonaje ikiwemo siku alizaliwa Mtume? Kama katika miezi 1000 alafu katika siku alizaliwa Mtume na haimo humo ndani, wewe unaonaje? Au umeambiwa haimo? Ukihesabu miezi 1000 itakuwa haimo. Jumatatu ngapi zinaingia hapo? Miezi ya Rabiul Awwal hapo mfungo 6 mingapi inaingia katika miezi 1000? Baki miaka 84 kweli itakosekana katika siku hizo? Isiwafikiane na siku za Mtume hapo. Sasa hayo tunakubaliana, Mtume mwenyewe sallallahu alaihi wasallam, yeye mwenyewe bingwa mwenyewe huyo na Lailatul Qadr na chochote kile, yeye ni baada ya Allah subhanahu wa ta'ala. Sisi tumeelewana vizuri eh? Yani hata Jibril amfikii Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wewe Jibril na Mtume Muhammad unasemaje? Yeye ni zaidi ya Jibril. Kwa Lailatul Qadr na Mtume Muhammad, Mtume yuko